Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mke wa pili hatakiwi kabisa tena, hatakiwi kabisa, kae mbali. Basi lete ugeni ambao sasa hivi kwenye maisha ya Kitonga. Tunapanda milima hawajaonekana. Sasa hivi ukiteremko ndo waje wengi, haiwezekani.
Mwanzo walikuwa wapi mpaka sasa hivi wakaja kutafuta kuwa mke wa pili kwa Mandonga? Sina ratiba ya kuolewa mke wa pili. Mimi nataka niwe peke yangu kwa sababu sina roho wala sina uwezo wa kukaa mke na mke mwingine. Toka mwanzo walikuwa wapi? Wangejitokeza toka enzi hizo, wana maisha magumu na maisha ya shida. Wangetafuta kwa bidii Mandonga wamjue ili wawe naye toka hapo mwanzo. Sasa wao na ukali wao, mimi hivi nilivyo na ubaya wangu, lakini sina uwezo wa kukaa na mtu mwingine hata kama akiwa mbaya, akiwa mzuri au alivyokuwa hivyo. Lakini sina uwezo wa kustahimili kusema nina uwezo wa kusema nikae mtu na mke mwenzie, sina. Siwezi kumpokea. Nilishamwambia kwamba yani nataka mtoto ambaye aliyemzidi umri Alidi, ambaye mtoto wake wa kwanza. Akija mimi siwezi kumkataa kwa sababu siwezi kujua pita pita zake alizopita huko mtaani mpaka leo hapa alipofikia. Lakini sio eti aniletee mtoto ambao anafanana na watoto zangu niliozaa mimi, manake ni dharau.
Ya, bwana karibuni sana. Hapa ndo nyumbani kwangu Mandonga Mtukazi, na hii ndo himaya ya nyumbani unavyoona mazingira kama unavyoona. Hili ndo eneo letu ambao wakati wote na muda wote ukifika Morogoro Kionda unanyoosha mbele, kuna sehemu inaitwa Mkundi. Hii ni kata ya Mkundi, mtaa wa Kilongo. Sasa hivi ni mtaa wa Mlimani. Yaani kata ya Mkundi, mtaa wa Mlimani ndio mtaa wetu ambao tunaishi hapa Mandonga Mtukazi. Hii ndio unavyoona ndio home. Hapa ndo mazingira ya uwanja wangu wote ulivyo, ukipandisha mpaka juu ya mlima. Sawa, kama hivyo unaona maandalizi sio vipi ya maisha. Unapopata mjini unakokoa, lazima kidogo uwekee watoto katika mazingira ya baadaye, kwa sababu sio sisi tu peke yetu. Mwenyezi Mungu anaekea nafasi nyingine. Hapa nishaandaga muda mrefu tu. Kuna nyumba ambayo nishajenga, sawa bwana, ambayo nilikuwa naishi nyumba yangu ile kule mpaka kesho ndo naishi. Na pia vile vile kuna mabanda ya mifugo. Hiyo iko ni chumba kimoja na mabanda mengine ambao hayo ni mabanda ya mifugo ambao Mwenyezi Mungu alinisaidia nimejenga mabanda ya mifugo, na baada ya hapo nikanunua matofali ambayo ya ujenzi, baadaye kuanzia maisha ambayo yengine ya baadaye kujenga nyumba ya maendeleo ya jamii ya familia yangu, sawa, ili wakikaa wajue kweli baba kuna wakati fulani alikuwa bondia na baba alipata riziki, alipambania kwa hali moja au nyingineyo. Kama unavyoona matofali nimeamwaga ya kutosha, shona bwana, na imefikia wakati kwamba hapa yenyewe na maandalizi mazuri, kuna mimawe nimeshusha mawe hapo ya kutosha, umeona. Na pia vile vile hapa nimetengeneza mabanda mazuri ya mifugo. Watu wengi wanajua kama nyumba ya kuishi mtu, lakini sio nyumba ya kuishi mtu, ambapo nimeweka mabanda ya kudumu. Sawa, nimenunua tofali za bloku nikajenga nyumba na nimevuta umeme nyumbani kwangu bila matatizo yote, na Mungu amesaidia zaidi. Pia hata hiyo nyumba ndani, humo ndani kama ni store, sawa, kuna vitu nimevihifadhi humo ndani ambayo nyumba imejengewa chini. Sasa wanasema siku zote kujenga nyumba sio ufahari, ila ufahari maandalizi ya nyumba tu, yeyote atokea anaweza akajenga. Hapa nimekamilisha ndani, humo ndani kuna mageti, humo ndani kuna madirisha ya kujengea hiyo nyumba ambayo yameandaliwa, yapo rasmi. Sawa, kuna nondo humo ndani, shaelewa, kuna mifuko ya simenti ambayo ishaanza kubangaiza, kukoteza kukoteza kuiweka. Kwa hiyo imekuwa, namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwekea ndoto nzuri na nuru nzuri kama unavyoona. Banda ya mifugo kama unavyoona hapa kuna mabatabata hapa kwenye mifugo, hapa kuna makuku, kuna kanga hapa wa kila aina. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa mimi ukiangalia sana hapa ndio home. Umeona bwana? Ya, hapa ndio home. Na hapa mimi huwa niko Dar es Salaam na majukumu yote mkabidhi mama watoto tu hapa. Nimkabidhi mama watoto. Nimkabidhi mama watoto ndio yeye mwenyewe anajua mazingira yake hapa ya banda, naangalia majukumu yote yanayoendelea. Kama hivi ana mifugo yake hapo, kanga, kuku, mabata. Ushaona bwana. Ili naye asikae kinyonge sana akaona kama vile ni mtu ambayo hajakaa katika maisha ambayo hayapo, mume wake anapambana mjini, hana lolote anachofanya. Umeona bwana. Na humo ndani kuna stock ambapo vitu vingi viko ndani humo, mama ndo anasimamia mwenyewe. Na hivi Mungu kasaidia tumepata magari yetu mawili. Kwa hiyo naamini kwanza naweza nikapambana kuonyesha kwamba kweli nina nia ya kufanya jambo kabla ya kujenga nyumba hapa ndani. Nataka nitie fence kwanza hapa. Nataka niweke fence moja matata sana. Ni kabla ya kuinua mjengo. Ili ukitoka kwa mjengo ndani watu wauje usikie tu mjengo ulioisha, sio mtu aone kitu gani kinachofanyika. Ya, kwa sababu sasa hivi hapa kila mmoja akipita atakuwa anashangaa. Sasa kwa sababu mama ana magari yake na magari yanatakiwa yale ndani geti kali. Sasa inakuwaje geti kali, tutafanyaje? Kwa hiyo na process hapa sasa hivi Mungu akisaidia nadhani nitakuwepo mpaka siku ya Jumatatu hapa. Niende katika serikali nifuatilie utaratibu mzima.
Nichukue na kibali fulani ambacho cha ujenzi. Hapa nataka faster tu waitwe mafundi kwa tofali zilizokuwepo hapa watie fence. Wakitia fence itakuwa jambo jema sana. Kwa hiyo maisha kwa maisha ya baadaye mimi naamini inaweza kawa mazuri zaidi ya hapa tulipo, kwa sababu hapa tu riziki niliyoipata ndo kama hivi nimejiandaa. Sasa mbele Mungu akinikunjulia nikipata tena riziki zingine, naamini nitaendelea kufanya makubwa zaidi ya haya. Wasio kashangaa kesho kesho kutwa akainuka gorofa hapa mzee. Kushangaa hata lotion 5, lotion 4 ili familia tu wakae katika maisha ya kigeni na wao waweze kuenjoy. Kama hivi unavyoona banda langu lenyewe wanasema long time nilopambana maisha yangu ya zamani. Sio ni banda ambalo la kusema la kuokoteza kama vile kijumba fulani labda kibanda cha msongi. Ni nyumba ambayo imepambaniwa na nyumba ambayo inauelewa. Nimetia mageti mazuri kama unavyoona. Nyumba imepigwa lipu fresh, ila nikawa siweza kuipiga rangi kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina uwezo mzuri. Na kule mbele nimejenga nyumba yangu chumba na sebule nimeunganisha pembeni pale, ambayo imetengana katikati kutoa uchochoro tu. Lakini uchochoro kati ya geti. Nyumba yangu ya kule naona imefanyia ukarabati ndani, nimetia rangi ya kisasa, nimeshia vitu vingi vya zamani. Mimi vitu vya sasa hivi hapa siwezi kushangaa kama kusema zamani kitu cha baridi nilikuwa nakunywa kwa jirani, sasa hivi nakula nyumbani kwangu. Siwezi kumwambia mke wangu nipikie ugali akachukua masaa 4. Dakika 3 tu chapu ugali ushaiva, kwa sababu kuna majiko ya kisasa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha tulikuwa tunaishi zamani na sasa yana utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo na hata hapo tulipo hapo mbele nadhani inawezekana tukapata ndoto ya utajiri, kwa sababu tulikuwa na shida tupate ndoto ya kula, ndoto ya kubadilisha maisha. Sasa hivi ninapoelekea mimi mwenyewe naona kabisa hii ndoto ya utajiri, kwa sababu magari yenyewe niliokuwa nayo sio ya kinyonge, ni magari ya kifahari yani, ambayo yanatisha, brand yake sio poa. Yaani chuma bosi alonichukulia hizo mpaka mwenyewe nimeogopa yani, nikaona bwana, kweli wakati huu Mandonga anamiliki chuma kama hizi. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu, karibuni jamani, hapa ndio nyumbani kwa Mandonga Mtu Kazi. Mtoto ndio huyo anaendelea majukumu yake. Mami.
Mimi naitwa Bi Nuru. Nuru Emmanuel. Na changamoto zipo nyingi. Changamoto ndogo ndogo zipo nyingi kwa sababu mara nyingi sipo naye, hayupo. Kwa hiyo mara nyingi nabaki peke yangu. Muda mchache mchache sana na kuwa naye kama hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tofauti na mwanzo. Sasa hivi na mwanzo tofauti. Mimi kwa mimi labda niseme hivi, mwanzo walikuwa wapi mpaka sasa hivi wakaja kutafuta kuwa mke wa pili kwa Mandonga. Na mimi sina ratiba ya kuolewa mke wa pili. Mimi nataka niwe peke yangu. Kwa sababu sina roho wala sina uwezo wa kukaa mtu na mke mwingine. Hivyo.
Huo ndio ujumbe wangu wao.
Mimi ujumbe wangu kwa wao, toka mwanzo walikuwa wapi? Wangejitokeza toka enzi hizo, wana maisha magumu, wana maisha ya shida. Wangetafuta kwa bidii Mandonga wamjue ili wawe naye toka hapo mwanzo. Wangetafuta kuishi mtu na mke mwenzake kipindi hana chochote, ili waishi naye. Lakini sasa hivi yatatokea wapi tena? Sasa wao na ukali wao, mimi hivi nilivyo na ubaya wangu, lakini sina uwezo wa kukaa na mtu mwingine hata kama akiwa mbaya, akiwa mzuri au ilivyokuwa hivyo. Lakini sina uwezo wa kustahimili kusema nina uwezo wa kusema nikae mtu na mke mwenzie, sina. Hapana. Sikuwahi kufikiria. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hamna wa kushukuriwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kawaida. Kawaida kwa sababu umeambiwa kabla hujafa hujaumbika, alafu usikate tamaa kwenye maisha. Kwa kila jambo unalolipambania basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, litakufikia, ili mradi tuwe na nia njema. Tumekuwa na watoto 6. Nimeishi nao watoto wa mume wangu ambao walikuwa wadogo wawili, ambao walikuwa yani mmoja nilimkuta na miaka 2, mmoja na miezi 9. Tuna watoto 4: Halima, Jasmini, Sharifu na Sharifu. Wote wanasoma. Wapo mwingine yuko darasa la 7 wa kwanza, wa pili hapo ndio yupo darasa la 4, huyu mwingine yuko darasa la 2, mwingine yuko darasa la kwanza. Lazima wajidai sasa hivi. Lazima wajidai, wajione kama yani na wao wamekuwa maarufu tofauti maisha ya mwanzo kwa wanaishi, hata wakienda shule wanaonekana kama vile watoto hawana baba au hawana mama. Lakini sasa hivi wanajisikia raha. Wanaweza kwenda labdani hata wana hela ya shule, wanaenda wamependeza shule, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo lazima nao wafurahie na wajidai kwamba tuna baba yetu naye sasa hivi star. Wapo wengi na wanaongea mengi, Na wameongea sana. Kwa sababu gani? Yaani kwanza vile alivyopigwa wamezomewa sana mashuleni. Wamezomewa sana mashuleni. Kwa hiyo mashuleni walizomewa sana. Kutokana na babako, umemuona kalegea yule, kapigwa ngumi moja tu, kadondoka chini hajinyanyuka tena. Kwa hiyo na wewe ukija na sisi tutakupiga vile vile. Kwa hiyo maneno mengi watu wameongea mtaani. Sasa hivi sijasikia kwa kweli kuongea. Wao sasa hivi zamu yao na wao wana enjoy kwamba wanawasema wenzao, tunaona sasa hivi maisha yetu safi, tuna magari. Haijawahi kutokea, sijawahi kuona. Sijawahi kutokea.
Ikitokea
Siwezi kumpokea. Nilishamwambia kwamba yani nataka mtoto ambaye aliyemzidi umri Alidi, ambaye mtoto wake wa kwanza. Akija mimi siwezi kumkataa. Kwa sababu siwezi kujua pita pita zake alizopita huko mtaani mpaka leo hapa alipofikia. Lakini sio eti aniletee mtoto ambao anafanana na watoto zangu niliozaa mimi, manake ni dharau. Manake ni dharau kubwa kwangu. Sioni maajabu na wala sijaona kuwahi kupigiwa na hao watu. Sijawahi kuona kupigiwa. Nani akipigiwa yupo kazini.
mtu kazi.
Hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo siwezi kujua yeye atakavyojifikiria kwenye nafsi yake, kazi yake ajiongeze yeye mwenyewe au vipi? Au kama atajiongeza kwa staili nyingine yeye kwenye nafsi yake, mimi sijui. Lakini mimi sijawahi kusikia wala sijawahi kuona kabisa.
Ipoje? Hebu tuambie kwanza.
Kawaida. Hata mimi expense nanili hiyo nitawapeje. Sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, hata na mimi pia vile vile ndio kila kitu kwake.
Mm.
Lakini sasa mimi siwezi kuongea mengi zaidi kiundani.
Mm.
Wazazi niseme hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hapo awali marehemu mamangu, yaani alikuwa anampenda sana Baba Halima na alikuwa anampigania sana Baba Halima, lakini kiukweli, kiuhalisia sina ndugu ambaye alikuwa anatamani kwamba mimi niishi na Baba Halima kutokana na hali yake. Yaani hamna mzazi wangu wowote wala ndugu zangu wowote waliokuwa wanapenda kwamba mimi niishi naye katika hali yake ile aliyokuwa nayo na mambo yake yale aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo walikuwa hawapo tayari. Sasa hivi yani wanashangaa upendo umezidi. Wanafanya kwamba wanampenda sana. Wenyewe kwanza wananipenda sana. Kwa hiyo ndugu lazima wanasogea. Lakini hapo awali walikuwa hawampendi wala hawataki kuona kwanza maisha yetu mimi na yeye. Lakini nashukuru Mungu, mimi mwenyewe nilikuwa na msimamo na yeye ana msimamo, japo kwa amepitia changamoto nyingi sana pia vile vile na yeye. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu amejitahidi kupambana mpaka hapa tulipofikia. Kwa siku nawahudumia mbele asubuhi tu na jioni. Wapo wawili watatu ambao naweza kusikia kapotea, hayupo. Yaani wanaiba. Japo sio sana lakini wanaiba. Mdani niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile Rais wetu Mama Samia Suluhu kwamba kuliona kwamba hili jambo la wenzetu hawa wapiganaji kwamba sasa hivi lisapotiwe liwe la juu, liwe la endelevu. Kwa hiyo wasikate tamaa, azidi kutusapoti zaidi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, asikate tamaa kwa sababu mapambano yapo mengi na sisi wanawake siku zote hatuaminiki.
Mm. Mm.
Sisi wanawake siku zote hatuaminiki. Lakini mpaka hapo walipofikia na mpaka sasa hivi azidi kukaza buti, maisha yaende. Kwa hiyo asisikilize kwamba bwana wa Tanzania wanasemaje au watu wengine wanasema nini. Ukijiamini mwenyewe unaweza.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.